Akipatikana kwako haimaanishi kwamba ni yuko cheap. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana wanalifanya, kwa sababu mtu anapatikana wanapomhitaji. Akimpigia simu anapokea, akimtumia message anajibu, akimwambia tukutane anakwenda. Sasa anafika sehemu anafikiri kwamba huyu mtu yuko cheap, hana kitu cha kufanya, hana mahali pa kwenda, kwa hiyo ni mtu ambaye anapatikana wakati wote. Kwa sababu hiyo watu wengi sana wamepoteza watu muhimu kwenye maisha yao, kwa sababu hawaja appreciate wale watu, hawajapa thamani wanayostahili, wamewachukulia poa. Kwa mwisho wa siku wamepoteza watu muhimu. Na wewe usipokuwa makini unaweza ukafikiri kwamba eti kwa sababu mtu anapatikana sana kwako basi huyo mtu ni cheap zaidi. No, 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 no. Usije ukafanya hilo kosa kwenye maisha yako. Kuna vitu vinne nataka uvikumbuke kuhusiana na mtu ambaye anapatikana kwako. Cha kwanza ni kwamba anapatikana kwako lakini sio kwa kila mtu. Sijui kama unajua kwamba huyu mtu watu wanamtafuta. Huyu mtu watu wanatamani. Mwingine hata akijibiwa message naye anarukaruka. Mwingine hata kuonana naye anatamani apige naye picha, amuone, afurahi, awaambie watu nikutana naye. Lakini wewe kwa sababu anapatikana kwako unahisi kama yuko cheap. No, no, no. Akipatikana kwako haimaanishi kwamba anapatikana na kila mtu vile vile. Inamaanisha ametenga muda, amekuthamini wewe, ndio maana amekupa ule muda. Kwa usije ukafanya hilo kosa eti kwa sababu mtu anapatikana kwako kila saa, anaku-WhatsApp, ukimwhatsapp anakujibu, ukimtafuta unaona naye, ukipiga simu unakuwa naye, unafika sehemu unaona kwamba huyu mtu bana yuko cheap tu. No, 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 no. Utakuja kupoteza mtu muhimu alafu utalia baadaye na huyo mtu atarudi. Jambo la pili unatakiwa kukumbuka ni kwamba mtu akipatikana kwako inamaanisha ameacha vitu vingi sana ili apatikane kwako. Sio kwamba yuko idle. Unajua kuna ile mtu anafikiri kwamba eti kwa sababu anapatikana basi hana kitu cha kufanya, au hana mahali pa kwenda, au hana marafiki wa kuspend nao time. Sio kweli. Akipatikana kwako inamaanisha amekupa kipaumbele, ameacha vitu vingine. Kuna vitu bado vinamsibu angeweza kuvifanya. Pengine ameacha kazi yake, pengine ameacha kutumia muda na familia yake, pengine ameacha muda kupumzika, akaamua aje kwako, akaamua ongee na wewe, akaamua kutafute. Mwingine amechoka kabisa, ametoka zake kazini, amechoka, lakini bado ana credit time kwa ajili ya kutafuta au kwa ajili ya kukusikiliza. Sasa ukimuona hivyo usifikiri kwamba eti hana vitu vya kufanya. Usije uka confuse kwamba mtu anapopatikana kwako eti kwa sababu yuko idle. Hapana. Ukimwona anapatikana ina maana kuna vitu vingi ambavyo aliamua kuto kuvifanya, au aliamua kuviacha, aliamua kuto kuvipa vipaumbele ili apatikane kwako. Kwa hiyo usije ukasahau na ukachukulia poa. Jambo la tatu nataka kulikumbuka ni kwamba amekuthamini. Anapopatikana kwako ina maana amekuthamini. Kwa nini? Kwa sababu angeweza kupatikana kwa watu wengi sana. Usije ukajidanganya eti ukasema kwamba unajua mimi bila mimi hatoboi huyu mtu, au bila mimi hawezi kufurahia maisha, au bila mimi hawezi kufika mbali. Sio kweli. Unajua wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu ambao ulikuwa unawaamini, unaishi nao, unawathamini na uliona kama vile huwezi kuishi bila wao. Na hata mlipoachana uliona kama vile maisha yamefika mwisho. Lakini leo si unaendelea na maisha, unaendelea kufurahi. Ndivyo hivyo hivyo. Na huyu mtu ambaye anapatikana kwako hivyo hivyo. Kuna siku anaweza akaondoka, kuna siku mnaweza mkaachana, kuna siku mnaweza mkatofautiana, kuna siku anaweza akaona umthamini na akapotea, na utakuja kujutia kwa sababu ulishindwa kuheshimu ile thamani ambayo alikuwa amekupatia. Akipatikana kwako maana yake anakuthamini. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba ukiendelea kutokumthamini huyu mtu ambaye anapatikana kwako, unamvunja moyo. Kwa sababu mtu anapofanya kitu kama nilivyosema is a sacrifice. Ni sacrifice, ni kujitoa mtu kuweza kuongea na wewe kila siku, ni kujitoa mtu kuweza kukutana na wewe, ni kujitoa kukutana na mtu akusaidie. Kuna watu unajua katika maisha ambao unakuta ukipata changamoto, una huzuni, labda umefiwa, una jambo linakupa changamoto, unatoa machozi, umepitia maumivu fulani, unakuta wako available. Anakupigia simu asubuhi, mchana, jioni, anakutafuta, anasafiri, anakuja kuona, anaongea na wewe. Sasa kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba hawa watu hawana kazi, kazi yao ni mimi tu. Yaani hawa watu ni kwamba kazi yao ni kunifariji mimi tu. Never make that mistake. Utakuja kumpoteza mtu ambaye utakuja kulia machozi na usimpate. Na bahati mbaya sana kwenye haya maisha, watu wa namna hii ni wachache. Ukiwapoteza kuwapata ni kazi sana. Maana yangu ni kwamba ukimuona mtu anapatikana kwako, usimchukulie kama ni cheap. Mthamini, mpe recognition inayotakiwa, mpe thamani inayotakiwa, lakini cha muhimu zaidi, na wewe fanya vitu vya kumuonyesha kwamba unamthamini, ili asije akaona kama anajipendekeza. Kwa sababu watu wa namna hii moyo wao ukirudi nyuma ni ngumu sana kuwarudisha tena. Sijui kama umeshakutana na hiyo scenario kwenye maisha yako kwamba unapatikana kwa mtu afu anakuchukulia poa, afu baadaye anakuja kukupoteza. Au pengine hata wewe umeshakupoteza mtu ambaye ulimchukulia poa na leo hapatikani tena kama ilivyokuwa zamani. Kwa sababu kumbuka, maisha yana majira. Kuna majira atapatikana leo, kuna siku kulingana na mazingira atakavyokuwepo Hatapatikana tena, hutamuona tena, na haitakuwa rahisi tena kukutana naye. Ningependa nisikie experience yako kwenye hili. Wewe una uzoefu gani katika jambo hili? See you at the top.